Kuvunja madhabahu za uharibifu na kujenga madhabahu ya Mungu ndio topic yangu siku ya leo. Kwanza, madhabahu ni nini? Madhabahu ni daraja kati ya mwanadamu na Mungu, ama kati ya mwanadamu na miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi ama Judges mlango wa 6 na mstari wa 25, Biblia inaeleza juu ya Gideoni na wana wa Israeli na pia wa Midiani. Nataka nieleze hiyo story kwa ufupi, sitasoma kwa sababu ya muda. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wakawa wamepitishwa katika utumwa mkubwa sana na Wamidiani. Wakawa wameteswa sana na Wamidiani kwa sababu walikuwa wamemtenda Mungu dhambi. Na kwa sababu walikuwa na Biblia inasema kwamba walikuwa wanajificha katika mashimo wakiongopa Wamidiani. Katika mapango walikuwa wamejitengenezea mashimo ili Wamidiani wakija wajifiche kule. Wakitengeneza mazao ama wakipanda mazao yalikuwa yanaharibiwa na Wamidiani. Lakini siku moja Mungu akaamua kuwaokoa baada ya kuwa wamemlilia Mungu sana. Akatuma malaika. Inaeleza kwamba malaika akatokea Gideoni katika mwaloni. Akamwambia, ewe Gideoni shujaa. Gideoni akamuuliza, nitakuwa shujaa aje wakati ule tumeteswa sana hivi? Yako wapi matendo ambao ulituandidia wewe Mungu kupitia kwa mababu zetu? Lakini sasa yule malaika aliyekuwa ametumwa na Mungu akamwambia kwamba kile ambacho utafanya ni kwamba wewe ndiye nitatumia ili uwapiganie wana wa Israeli katika hii vita yao na Wamidiani. Ukaelewa kwamba Mungu akitaka kukomboa watu huwa anatumia mtu. Mungu ni roho na huwa anahitaji ili afanye kazi katikati ya wanadamu. Anahitaji mtu ili amtumie. Ukisoma maandiko anasema kwamba mbingu ni kiti changu, bali nchi amewapa wanadamu. Wakati ule ujue kwamba Mungu anataka atumie miguu yako ili unapotembea ikuwe ni Mungu anatembea ndani yako. Akamwambia Gideoni, wewe ndio nitatumia. Lakini Gideoni akamwambia, nataka nione ishara. Nataka niende nikutengenezee chakula wewe malaika, ili na nikupate hapo hapo. Sasa Gideoni akaenda akatengeneza chakula. Biblia inasema kwamba aliporudi akapata malaika ako pale pale. Akaweka chakula kwenye mwamba. Malaika aliponyosha ile vimbo alikuwa ameshika, kikawa kile chakula kimechomeka na moto, na malaika akawa amekumbali ile sadaka yake. Ili nikatize ile story. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Gideoni kupitia kwa malaika kwamba utengeneze madhabahu ama uvunje ile madhabahu ya Baali ambao babako ameitengeneza. Akamwambia tafuta ng'ombe wa miaka 7 uivunje madhabahu ya bahari. Gideoni akafanya hivyo, akavunja ile madhabahu ya bahari na akatengeneza madhabahu ya Mungu akitumia pia sadaka ya ng'ombe wa miaka 7 hivyo hivyo. Na baada ya pale, Biblia katika mstari wa 34 Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu akamjia Gideoni akawapiga Wamidiani. Lakini ukirudi nyuma kidogo unaona kwamba baada ya kuwa amevunja ile madhabahu ya shetani, kuna watu, ile madhabahu ya bahari, kuna watu walimuinukia wakamwambia babake, umtoe Gideoni ili tumuue. Kwa nini? Wakati ule unapovunja madhabahu ya shetani, wale watu ambao walikuwa wanaabudu katika ile madhabahu, wachawi ama waganga waliokuwa wametengeneza ile madhabahu, huwa wanainuka, wanainua vita ya kimwili ili wahakikishe kwamba wamekuua. Akaambiwa babaye Gideoni ya kwamba mtoe mwanao ili tumuue. Lakini babaye akamwambia kwamba hii ni vita kati ya Mungu na Gideoni. Kama Baali ni Mungu basi ajitetee yeye mwenyewe. Kama Mungu wa hiyo madhabahu imevunjwa bado yuko anaishi na ako na nguvu, anafaa ajitetee yeye mwenyewe. Wakati ule unapovunja madhabahu za shetani, kuna watu wanainuka ili kukupiga vita ya mwili. Kuna watu wanainuka ili kutetea ule Mungu wa ile madhabahu. Kuna wachawi na waganga wanainuka, wanakutengenezea vita ili kuhakikisha kwamba wamekumaliza. Lakini Biblia inasema kwamba hawakumfanyia Gideoni chochote. Na baada ya kuwa amemjengea Mungu madhabahu yake, roho ya Mungu ikamwingia ndani yake, akawapiga Wamidiani. Ukisoma Biblia ni kwamba Alitafuta kikosi tu kidogo, na kile kikosi, kwa sababu Mungu alikuwa ameweka Midiani chini yake, akawapiga Wamidiani. Cha kukuambia leo ni hivi, hauwezi ukafanikiwa kama kuna madhabahu kweli zinafanya kazi kinyume na maisha yako. Hauwezi ukatoka katika huo utumwa kama kuna madhabahu ambazo ni za uharibifu, madhabahu za mashetani bado umezificha chini yako. Wakati ule ulioenda kwa mganga, ulitengenezewa madhabahu, lazima uharibu hizo madhabahu kwanza. Utoe sandaka, kwa maana madhabahu zinavunjwa kwa sandaka. Utoe sandaka kuzivunja kila madhabahu zote ambazo zimetengenezwa katika maisha yako na waganga uliowaendea na wachawi na washirikina. Lazima uvunje hizo madhabahu kwanza, na baada ya hapo ujengee Mungu madhabahu ukitumia sandaka. Hapo ndio roho ya Mungu itakujilia na utatoka katika utumwa ulio nao. Wengine wako katika utumwa wa umaskini, wengine wako katika utumwa wa ugonjwa, wengine wako katika utumwa tofauti tofauti, kwa sababu kuna madhabahu bado zinanena kinyume na maisha yao. Kuna madhabahu za uharibifu ambazo ni za mababu zao, ama madhabahu ambazo zimetengenezwa na wazazi wao, bado zinafanya kazi. Lazima uzifunje hizo madhabahu kwanza na umjengee Mungu madhabahu. Hapo ndipo sasa utatoka katika huo utumwa. Gideoni akajua kwamba akaambiwa na Mungu, hauwezi ukafanikiwa kama bado madhabahu ile ya babako iko mahali pale. Itabidi kwanza uivunje ile madhabahu, na hapo ndipo utaanza kufanikiwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawaje kuna madhara yatakuja wakati ule utakuwa unavunja zile madhabahu za baba yako ama za mababu zako ama madhabahu ambazo ulizitengeneza kupitia kwa kwenda kwa waganga na wachawi. Lakini usiongope, hiyo ndio njia tu, kuvunja madhabahu za shetani, na hapo ndipo utatoka katika shimo za mateso. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walikuwa wanajificha katika mashimo, walikuwa wametengeneza mashimo juu ya milima ili kujificha wasije wakapigwa na Wamidiani. Lakini Gideoni alipofunja ile madhabahu ya Baali na akajengea Mungu madhabahu, roho ya Mungu ikaingia ndani yake, akawapiga Wamidiani na hapo akashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu iko na tabia kwamba hata ukiwa mahali mbali wapi, hata kama uko Nairobi ama hata kama uko tauni kubwa, lakini ilitengenezwa kule ushago, inaweza ikakucontrol ukiwa kule kule. Hata kama uko Marekani na madhabahu zako ziko Afrika, ujue kwamba zinaweza kucontrol zikiwa kule kule. Kwa hivyo ni vizuri kuvunja zile madhabahu ndio uanze kuona breakthrough katika maisha yako, ndio uanze kufanikiwa katika maisha yako. Wana wa Israeli wangezidi kuishi katika utumwa wa Midiani kama bado ile madhabahu ya Baali ingekuwapo, lakini walipoivunja wakapata kufanikiwa katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila madhabahu ambazo zimetengenezwa na mababu zako, kila madhabahu zote ambazo zinafanya kazi kinyume na maisha yako, na zivunja katika jina la Yesu Kristo, na kutengeneza madhabahu ya Mungu ambayo itainua nguvu ya Mungu ya kukupigania katika jina la Yesu Kristo. Amen.